Sasa hizi.
Mm. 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 Safi.
Kwani nini kwani?
Mm?
Vipi? Umekuja sasa hivi?
Subiri mke wangu. Subiri.
Vipi?
Nakuja, subiri.
Unaenda?
Ngoja, nakuja.
Mbona niogopa?
Nakuja mke wangu. Ngoja, nakuja mimi. Mjomba. Habari ni wazee.
Salama kabisa.
Mjomba, twende nyumbani.
Kuna nini tena?
Mjomba, twende nyumbani. Kuna matatizo nyumbani mjomba wangu. Twende nyumbani.
Jeff, tatizo nini? Hebu niambie.
Mke wangu simuelewi elewi. Yaani mjomba, mimi mke wangu simuelewi kabisa. Yaani simuelewi kabisa. Anaongea malugha ya ovyo ovyo. Mjomba, inuka twende nyumbani.
Jeff, usije kama umempiga kwa sababu ndoa yako hata wiki bado. Ndio kwanza saba tumemaliza juzi.
Mjomba, kwambia twende nyumbani bwana, bwana tu kunielewa. Nimekwambia nyumbani kuna vitu vimeshaharibika haribika. Mjomba, mke simuelezesha wewe yule. Simuelezesha wewe yule. Nakwambia twende nyumbani, mke wangu anaongea lugha ya ovyo ovyo ya ajabu ajabu, siyaelewi. Mke mwenye bora ungeniacha na mademu zangu tu wale, maisha yangu nilikuwa naishi yale ndio ni mazuri. Twende nyumbani mjomba.
Tatizo la Jeff mkorofi. Sasa ngoja niende, inawezekana kuna tatizo kubwa.
Eh. Umeona? Umeona balaa ile? Balaa hili hapa mjomba. Umeona balaa hili? Hili ndo balaa nimekwambia. Eh? Mambo gani ya mjomba? Ndio mke uliozesha, ndo hali yake hiyo. Balaa hili hapa.
Mjomba, hakuna dawa. Lete mtandio.
Eh?
Lete mtandio. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Mjomba huyu mambo haya tokea utoto. Sijapata tu bahati ya kukwambia. Wazazi wake hawakutaka huyu awe mganga. Lakini mahali waliokuwa nao ni mkali. Alitakiwa awe yatima. Wazazi wake hawajapata masharti. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Sasa Maalim, tulia. Mimi nafikiri unanifahamu na nimekuja hapa kwa tatizo hili. Naona si tatizo. Haya, hebu niambie. Kuna nini?
Amesema nini? Nini?
Kuna mwanamke umekutana naye alikupa bodaboda. Sasa anataka kukunyang'anya.
Mama ameyaona.
Ndio. Na sababu kubwa hataki wewe uwe na huyo.
Amesema nini? Amesema nini?
Sasa kuna mwanamke mwingine ambaye umekutana naye wewe na anatamba, ni lazima uachane naye, hiyo ni laana yake.
Ha!
Sasa kimemuuma sana kiti.
Toba.
Mwalimu, kuna jengine?
Amesema nini? Nini? Nini?
Mjomba, sasa wewe una hatari. Una hatari kubwa. Umekwenda kwa mwanamke mwingine na ukapita kwa shangazi yake kwenda kumwambia habari zote za huyu, lugha anaongea haieleweki wala haifanyi wala wewe huielewi. Sasa hilo ni kosa kwake. Huyu ni maalim, kila unapopita hasa kwa mwanamke ambaye ulikuwa una uhusiano naye, yeye anafahamu.
Kwa ina maana mjomba, hayo yote ambao sasa sikiliza mjomba, watu wanaosema sawa. Sawa, nimekubali. Lakini tukiongea usikapandisha hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kitu wao wanakuwasikia, eh? Si ndio? Sasa mjomba, mimi mwambie nataka niwe tajiri. Nataka niwe tajiri, waambie mimi nataka niwe tajiri.
Hizi lugha mimi siwezi kuziongea isipokuwa yeye hapo. Ulipoongea tu ameshalisikia. Nimuulize tu maalim. Maalim, umemsikia Rijali?
Nini? Nini? Nini?
Kwanza amekubali. Utajiri kwake hauna matatizo kukupatia. Lakini anataka uachane na wanawake zako wote ili naye akutimizie unayotaka.
Sawa, mimi naacha. Mimi naacha ndio, naacha. Naacha, nataka mjomba ninunue mabasi, malori, vichwa vya malori. Mwambie sasa mjomba, mimi nataka niwe na magorofa Kariakoo, kila kitu. Mjomba nilikuwa na pressure wewe. Unajua majini mimi nawakubali sana. Kwa hiyo mjomba, nataka nikuulize swali moja. Ina maana kweli hata kama nikiwa nimelala na mke wangu wao wanatuona?
Hawa wanaona popote ulipo. Wewe ni mume wake wa ndoa, sio hawala.
Sawa.
Kwa hiyo sharti lake yeye uachane na wanawake zako, sharti lako atalitekeleza ukikubali.
Sawa basi mjomba, kama mimi nikinunua malori, mimi nakuwa kama Superfeo sasa. Nakuwa kama bosi wa Superfeo. Wewe utakuwa kisiwa kisiwa. Wewe mjomba utakuwa kisiwa kisiwa, mimi nitakuwa Omari Msigwa. Superfeo, mabasi yangu, wewe kisiwa kisiwa wewe utabaki na magereji gereji yako. Yaani lazima kwamba mimi basi yangu ikiharibika, unakwenda wewe kisiwa kwako, unakuwa na nini? Na magereji yako, unakuja kutengeneza kama magereji yako mjomba. Kwa hiyo tutakuwa tunagawana hela sisi wenyewe kwa wenyewe. Sawa? Yaani tunakuwa wote sisi ni matajiri. Mjomba mimi kwangu nampenda sana. Yaani walimu hao yaani acha tu.
Kusikia Rijali amekusikia, atatekeleza usiyotaka. Sawa? Safiri. Safiri.
Mjomba.
Ndio.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi kwani? Kuna nini? Mume wako vipi?
Wanatuona.
Nani? Nani kwani?
Na yaani kwamba tukiwa tunafanya mambo yetu ndani wanatuona. Mjomba sasa hivi nitakuwa nikifanya nazima taa, nafunga na mapazia, nafunga kila kitu. Yaani mambo yote mwamwanya wanatuona tu.
Mjomba.
Wanatuona.
Mama, ni kawaida, pole sana. Sasa mjomba, hili si tatizo kubwa, hata hizo lugha zake. Utakaposikia amekwenda katika lugha zake, basi kimbia nyumbani unifuate.
Kwani nini mjomba?
Muhimu, asiyoyataka usiyafanye, ili akutimizie unayoyataka.
Sawa.
Kwani kuna kitu chochote kimetokea hapa mjomba?
Kawaida mwanangu. Sasa mjomba, acha mimi
Unaenda wapi? Wapi?
nyumbani.
Nyumbani kufanya nini? Mjomba unakaa na sisi hapa. Hey! Haya mazonga kishaanza paka mimi nawezaje mimi? Nawezaje mimi?
Mjomba unakaa hapa. Yaani unashinda sisi hapa. Mjomba hapa uondoki. Mjomba sasa bwana, ngoja nitoke mara moja, naenda kwenye mishe mara moja, kuna hela naifuatilia. Mke wangu,
Oh.
nakuacha na mjomba hapa. Mjomba, mkweo atakupikia chakula kila kitu unachokitaka.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa mjomba, naomba usiondoke kikweli.
Siondoki mimi.
Nakuomba sana. Mimi naenda zangu hapo kidogo, kuna issue nafuatilia, then kuna pikipiki yangu natakiwa nika nini nikamwage oili, nimwachie mtu mshikaji pale nimwage oili kila kitu ili nikafanye mishe. Jamani baadaye.
Ni.
Yaani usiondoke kwa sababu ukiondoka hapo unajua kabisa. Mjomba, nakuomba mjomba, please please usiondoke.
Siondoki mjomba.
Haya.
Wala sio.
Sawa.
Basi usichelewe.
Mjomba. Mjomba, chakula gani?
Nataka mtengenezee wali na samaki wa nazi.
Ah, sasa lakini usiumize kichwa, wewe chochote mimi nitakula.
Kweli mjomba wangu.
Hapa niko nyumbani.
Haya. Kuja kutarishia.
Haya, asante.
Mjomba. Natumai umekula.
Bila shaka vizuri kabisa.
Safi. Mke wangu, umempikia vizuri.
Mjomba. Mjomba. Mwalimu, tatizo nini? Mjomba. Tumetoka kuzungumza muda si mrefu hapa. Umeenda kuyarudia yale yale.
Mimi nilijua mjomba wangu, mimi nilijua, na ndio maana nikasema mimi najua wanatuona. Haya niliyajua mjomba, nilikuwa namwambia sasa wanatuona, walimu wanatuona. Akawa mbishi, wanasema nini?
Huyo mwanamke ulikutana naye huko anakudai hela ya mchezo.
Nilimwambia walimu wanatuona, akanibishia. Nilimwambia mimi walimu wanatuona. Niliyajua, walimu sijui. Nimeelewa kila kitu mjomba wangu. Nilimwambia mimi yule mwanamke mjomba, walimu wanatuona, walimu wanatuona. Mimi nilijua haya, niliyajua vizuri mjomba. Wala sina wasiwasi. Nilijua tu. Wewe umeniambia kila ninachokifanya mimi wananiona, na nilikataa. Nikawa namzuia yule mwanamke asiniguse, asinishike. Mjomba, nilijua haya yatatokea.
Na hiyo ndio mbaya zaidi sasa. Haya yote anayofanya mkeo nje unaenda kuyazungumza huko. Na ndio hataki kabisa kuyasikia hayo.
Hujanielewa mjomba. Mimi haya yote niliyajua kiukweli. Na ndio maana mimi kama nikutangaza, mimi kiukweli wanisamehe. Si umenielewa? Mjomba ni mwanamke, mimi nilikuwa nampita kwa sitaki hata kuongea naye. Kwa sababu nikawa namwambia vizuri, mpaka nimemputa mjomba. Sio kama natangaza, nasema ukweli, najivunia walimu wa mke wangu wazuri bwana. Walimu wa mke wangu wananipenda, walimu wa mke wangu wanakunipa utajiri. Mimi najikubali, nimeoa mke ana walimu, lakini mwisho wa siku kwamba eti yule mwanamke tena mimi nilikuwa naogopa, nahofia na waheshimu. Mjomba, nakwambia ukweli kabisa. Kama vipi basi wewe ongea nao tujue tunafanyaje. Ama vipi waondoke.
Mwalimu. Bija.
Nini? Wamesema nini?
Mjomba, ndio baya zaidi. Anasema ukizidi kuyafanya hayo na asiyotaka,